Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Jambo ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, matumaini yangu upo salama popote pale ulipo. Tunapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoa wa Kivu Kaskazini, jijini Baraka. Leo tutajaribu kuzungumzia matatizo ambayo wakulima wa komini ya Katanga wanayopitia kutokana na ongezeko la maji la mto Mtambala. Ongezeko la maji linakuwa tishio sana kwa mataifa mbalimbali duniani, hususan ni mataifa ambayo yanakuwa karibu sana na mito mikubwa, bahari na kadhalika. Tishio hilo la ongezeko la maji linasababishwa na mvua nyingi zilizonyesha sana kuanza mwisho mwa mwaka 2023 mpaka mwanzo wa mwaka 2024.
Tuko na magumu hapa kwetu Katanga kuhusu kilimo. Tangu mwaka 1997 mafuriko iliingia huku kwetu, maji ikawa inasumbua watu sana, na mpaka sasa watu hawana amani. Mtu anapangilia kulima apate mazao, mazao hayajafikia kukomaa, maji inaingia inaharibu. Ina maana hapa kwetu njaa inakuwa ni changamoto kwa sababu ya hali hiyo. Tungeomba serikali itafute njia mbadala ya kujua namna gani haya maji yanaweza kutoka hapa iingie nafasi yake. Kule chini mai haingie Mtanganyika kawaida, inajifunga, kuna kitato inafunga maji kule ambao isiingie Mtanganyika kama ilivyokuwa inafika mwa ile wakati, kwa sababu wakati ya nyuma mitumbu ilikuwa inapita inaingia Mtanganyika, inaingia Mtambala, inafika hadi kukilalo hapa, kwa sababu ilikuwa vizuri, Mtambala alikuwa anashuka vizuri. Kwa maana hiyo tungeomba kwamba serikali itume wa expert, wale wadadisi, wale ambao wanajua hii hali waje watusaidie. Kwa sababu hiyo tunaomba kweli, njaa inakuwa ni tishio kwetu, tishio maana haiwezi kuisha. Mtu anapanga mipango naomba nipate milioni hivi au 10,000 hivi, 100 hivi, lakini mwishowe anaomba na mali na faida havuni. Mimi mwenyewe hivi jinsi ninavyosema hapa, haikosi hektari 3 ambayo inaingia maji. Sasa niende wapi? Hao watoto wanakuwa shuleni, nilipe nini? Wapi nipate pesa? Na sisi ni wakulima. Kumbe tungeomba serikali isifungie macho ile swala, ituangalilie, na sisi tuna haki ya kupata misaada kama watu wengine.
Sisi huku Katanga tunakuwa na matatizo sana ya maji. Hii matatizo ilianzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 11 kuendelea, tuko matatizo ya maji kupitia mvua iliyonyesha sana hii mwaka. Hii mwaka kulinyeshaga mvua sana na ilianzia mwezi kabisa wa 11 njo ilizidisha zaidi. Tulikuwa tulishapanda mimea tofauti, mihogo, mihindi, maharagi, viazi, njo kilimo zaidi zaidi yenye iko humu na mpunga. Lakini zaidi zaidi tuliharibikiwa sana na mahindi, mihogo, viazi na maharagi. Hivyo vyote viliharibika sana kwa sababu maji, na ni vitu vyenye havivumilie sana maji. Maji ikaingia ikamaliza hata tua juu iko mashamba, ile mimea yote inafika inaharibika. Hiyo maji sasa tukajaribu tena kulima sezobe, na hiyo sezobe nayo inaharibika sana. Na hii mwezi wa 4 mvua ilinyeshaka sana sana ikaharibisha sana mimea ya mashambani. Kwa hiyo tukaendelesha tu, tukata tamaa, tukaacha hiyo vilihomba vya nani ya mhogo, mihindi, viazi, maharagi vikaharibika. Tukaendelesha tena tukalima, tukazania labda Mungu anaweza kutujalia, tukalima mpunga.
Na mpunga nao mvua ya mwezi wa 4 iliharibisha sana, maji ikaingia sana, ikafunika sana ile mipunga yote ikaharibika, yote ikaharibika. Ngisi hawa wenzetu walikuwa kututembelea wenyewe waishajionea kwa macho, maji ilizidisha sana, mashamba ya mipunga ilifunikiwa mpaka hivi na mangazi zinaanza kufa kwa sababu ya maji mengi, matawi ya mangazi ilishageuka, manake hivi huku kabisa hatuna kazi. Na hiyo kilimo ndio yenye tunategemea zaidi, wa raia hapa Katanga tunategemea kilimo, na hiyo kilimo kisharibika, manake ni kufa na njala, tunateseka sana. Bakubwa mutusaidie sana. Kwenye tulikuwa tunaenda kutafuta maisha hivi hakuna kazi eko tena, mashamba zilishaharibika na wenye mangazi nao wanalalamika hivyo hivyo, hakuna ngisi utakata na mangazi juu ni maji tele tu, kote mangazi ni maji, manjia zote zishaharibika juu ya maji. Hata uende kwenye huko natafuta tafuta kale kidogo kidogo, hakuna kutapitia, kote ni maji, manjia zishaharibika, ni mabishimo kwa kwenda mbele. Kwa hiyo sasa tunashukuru sana ngisi mlitutembelea mkaona malalamiko yetu, na hivi ngisi tunawaambia kabisa muangalie che mtatusaidia. Wakubwa tunawategemea sana kwa muangalie ngisi mtatusaidia. Saa njia zishaharibika, mashamba zinaharibika kwa sababu ya mtoni inaitwa Mtambala. Hiyo mtoni kabisa ilikuwa inafika mbele Mtanganyika kwenyewe, lakini hivi kufuatana na kungisi ilifunga funga manjia, uchafu ya mayani ishakuwa mingi, hakuna manake maji haiko nafika tena Mtanganyika, iko nasambaratika kwa inapata mwaya ya kupita inapita tu. Ndio maana iko natuharibishia mashamba, iko naharibisha kila kitu, ishaharibisha kila kitu. Naona kabisa bila msaada tutakufa na njara, tutahangaika, watoto hivi wanaanza hangaika, wanawake wanaanza hangaika, hakuna makazi, na huko tulikuwa tunategemea njo kilimo. Sasa kilimo yote inakufa kwa sababu ya maji kuwa mengi, ni mtoni Mtambala njo inaharibisha, ilisha mwanga mwanga kwenye maanake kwenye inapata mwaya ya kupita inapita tu. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie wakubwa, mtusaidie sana, tunawaomba kwa heshima zenu mtusaidie, kwa sababu tunaona hii vitu ni janga kubwa kwa si walimai, na njo maisha tulikuwa tunategemea huko, tunategemeaga njo kilimo. Mahindi kisharibika, mihogo inaharibika, maharagi inaharibika, viazi vinaharibika, maana yake hakuna kazi tena. Hivi ni kuikaa tu hivyo, tunategemea tu chenye Mungu atafanya. Lakini ngisi tunashukuru hapa ndugu yetu wanafika humu wasikie malalamiko yetu, tunadhani Mungu ataweza saidia mkwe kutufika eko, muone malalamiko yetu, muone shida zetu. Deja maji ishakuwa mengi sana, hata ndugu zetu walikuja humu waishaona, na ndio maana sasa tunapenda watufikishie malalamiko kwenye tuko tunalalamika, watufikishie malalamiko, labda muangalie ngisi mtatusaidia. Kama mtufungie hii Mtambala, muangalie ngisi Mtambala inaweza kuelekea tena kwenye kunaelekea inafika Mtanganyika kwenyewe. Barabara yenyewe kwa shatia, barabara inaitwa Tuta, nayo ilishazidiwa na maji. Maji ya ngambo huku ilishavuka barabara iko naenda kwingine ngambo. Baikosha balijaribu kutia mabize nayo ya maji kashindwa. Maana yake maji kwa napita juu ya barabara, hakuna maana yake kazi yote isharibika, na hiyo barabara yenyewe inaanza haribika, na njoo iko inatusaidia. Hata ulikuwa unavuna huo mpunga, huo mihogo, mihogo ukivuna utapashwa tia msake, unasafisha na barabara na kinga. Kwa hiyo sasa na barabara yenyewe inaanza haribika, hakuna manake kazi yoyote.
Maeneo mengi ya Kongo hususan katika mkoa wa Kivu Kusini yameshuhudia ongezeko la mvua, huku baadhi ya wanasayansi kusema ni matokeo ya mabadiliko ya hali ya hewa. Mpaka sasa serikali ya kijiji hicho cha komini ya Katanga haijakuwa na neno lolote kwa wahanga hawa, huku raia ikilalamika serikali ichukue hatua kwa haraka.
Mimi nina masikitiko makubwa sana kwa sababu ya huu mto Mtambala. Huu mto Mtambala hapa kwetu Katanga unatusumbua sana sana sana, kwa sababu hivi shamba zetu za mingi zimeharibika sana na huu mto Mtambala. Hivi Mimi huko chini kwa natokea, shamba zangu hazikosi hata shamba tatu zenye zinaharibika na Mtambala. Hivi nishasumbuka sana. Nilikuwa kwenye ujenzi wa nyumba, nilikuwa nategemea zile shamba zangu, lakini hivi sijui kama mtaanzia tena wapi kwa sababu ya mto Mtambala. Ombi langu, ningeomba serikali yetu ifanye nguvu sana, ituangalilie gisi ya kufanya hii maji ya Mtambala ipate kupenya ipitie nafasi yake, juu hatujui kwetu tutaenda. Na hapa Katanga kabisa tegemeo yetu sana ni mashamba yetu, ndo tegemeo kabisa hapa Katanga. Hatuna ingine kitu zaidi ya kutumika, macho yote yuko mashamba huko chini. Hasa ningeliomba serikali kabisa itusikilie huruma sisi wakulima, na sisi ni watu tuna haki zetu, watufanyizie huruma sana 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 sana, juu watu bila shamba hawaishi. Kwa sasa Amerika ina mambo mengi kwa sababu ya chakula. Chakula ndo kitu cha kwanza duniani. Hilo ndo ombi langu kwa serikali, watufanyizie huruma kabisa, waangalie mashamba ya hapa kwetu Katanga.
Mkaaji wa hapa Katanga, mzaliwa wa hapa. Mimi kama walivyoongea wenzangu mbele, siwezi nikaongea sana. Ni kusema tu watu tunasikitika sana, tuna masikitiko makubwa kwa sababu ya huu mto Mtambala unatusumbua sana. Ni kama kila mwaka lazima tuharibikiwe na mashamba, watu walie, huyu nimekosa miogo, mihindi imeenda hivyo. Basi inatusumbua sana, ni lazima serikali tusaidie, iende iangalie shina ya hii mto Mtambala, wafungue njia maji yaingie vizuri kwenye mto Tanganyika. Ndio hivyo tu, sina mengi ya kuongea, ni kukazia hapo kama wazee walivyoongea.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic designs.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.